Yes, bwana, karibu tena katika Mastori ya Town na hapa na kusogezea kuhusiana na swala zima la Wasafi Festival. Lakini kabla ya kuanza, nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na hautopitwa na chochote. So list ya wasanii watakao perform katika jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023, hashtag hii imeenda. Wa kwanza ni Diamond Platnumz mwenyewe. Kama ambavyo tunajua, Diamond amekuwa ni mtu ambaye when it comes to shows na performance, yeye huwa anatupa chote kile ambacho alichonacho ili kuhakikisha kwamba anazidi kututeka, na of course amefanikiwa sana katika hilo kwa sababu show zake zimekuwa successful sana sana sana. So Mtwara, get ready kwa sababu Simba is out there, anakuja kuwapa moto wa kufa mtu nao. Wa pili atahusika ni Marioo. Nimefurahi sana kuona Marioo akihusishwa pia katika show hii kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na hits sana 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 sasa hivi. So kama Marioo angekosekana, basi hata mimi pia ningeumia, lakini of course Wasafi wagundua umuhimu wa Marioo, basi Marioo naye pia atahusika katika jukwaa la Wasafi Festival pale Mtwara ambao itafanyika kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 2 mwezi huu wa 9. So wana Mtwara msikose pale Nangwanda kwa sababu Marioo is out there, anakuja. Hits nyingi sana ambazo amezifanya Marioo kwa mwaka huu na mwaka jana, zote ataziperform hapa, na of course watu watapata kuenjoy sana sana sana. Of course watatu si mwingine bali ni yule ex WCB member hapa anamzungumzia bwana Rayvanny, Chui mwenyewe. Chui ni moja kati ya watu ambao wana hits nyingi sana sana sana, na of course some of them ni zile hits ambazo amefanya pamoja na Diamond Platnumz. Kuna ile nyimbo ambayo ilifungiwa, sidhani kama ataruhusiwa kuiperform, lakini pia wana nyimbo kama Tetema na zingine kibao ambazo wameshafanikiwa kufanya na Diamond Platnumz, na of course hizo ngoma hata ulivyoona akienda nje ya nchi anazifanya zinakuwa poa sana, na of course nadhani hata pia wanamtwara na wenyewe pia wataenjoy kusikia ngoma hizo zikiwa performed na kijana huyu bwana Rayvanny kutokea pale kipande cha Mbeya. So Rayvanny ni mmoja wa watu ambao unaweza ukamtrust na stage, na of course katika swala zima la kumove crowd sina wasiwasi naye, so I'm sure kwamba show yake atakayoifanya itakuwa superb sana. Yes, bwana wa nne ni Mr Burudani, au sio? Nimefurahi sana kuona Mr Burudani amerejea katika tour hizi kwa sababu kama unavyojua Darassa ni moja ya watu ambao ngoma zao mtaani zime click sana na watu. Ukizungumzia muziki, ukizungumzia na ngoma zingine kibao ambazo Darassa amezifanya, when it comes to stage basi huwa ana move stage vizuri sana. So nadhani wanamtwara pia wataenjoy sana kumtizama Darassa kwa sababu ni moja ya watu ambao ana click sana na watu kwa sababu ngoma zake mtaani zinapenya na watu wanakuwa rahisi sana kuzikariri. So Darassa waandishi wake huwa wanamfavor sana when it comes to shows kwa sababu anakuwa hatumii energy nyingi sana kwa sababu watu tayari wana click na yeye. So ni matter tu ya yeye mwenyewe tu kuhakikisha kwamba anatoa vionjo kadhaa ili mambo yaendelee kukaa sawa. So Mtwara, get ready, Mr Burudani is out there coming for you. Huyo ni wanne. Watano ni Mr Blue, Babylon Baisa. Babylon Baisa bwana, when it comes to shows sidhani kama kuna mpinzani kwa sababu kama tunavyojua Mr Blue bwana ni mmoja wa watu ambao when it comes to performance basi crowd huwa inakuwa inamuitikia sana sana sana. So nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo wanamtwara pia watafanikiwa kuvienjoy, na of course Wasafi wamelamba dume kwa sababu Mr Blue sidhani kama unaweza ukaweka show afu ukamkosa. Yeah, yani definitely kwa sababu ni moja kati ya watu ambao when it comes to shows na ku click na crowd ya kumove nayo ni watu mmoja best sana. So kutokana na ngoma zake nadhani wanamtwara wataenjoy sana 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 kushuhudia show ya Mr Blue Babylon Baisa. Wa sita ni Bwana Mbosso, au sio? Mbosso Khan mwenyewe, Mwindi wa Kusini. Ngoma za Mbosso zimekuwa zikisikika sana mtaani na zimekaririwa na watu wengi sana. So nadhani when it comes to show, nadhani ni ku add creativity tu ya vitu vingine extra ambavyo yeye anaweza akavifanya ili kufanya show yake iendelee kuwa superb, kwa sababu kama kuimba na crowd hiyo hiyo kwa Mbosso it's obvious, kwa sababu ngoma zake zinasikika sana mtaani na ni rahisi kukaririwa. So nadhani itakuwa successful. So ni yeye tu kuongeza creativity na of course I know kwamba Wasafi ni watu creative sana, so show hii itakuwa poa sana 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 sana. Na wa saba ni Zuchu, au sio? Kama tunavyojua Zuchu naye pia katika listi hii amemake na ni moja kati ya watu ambao wana ngoma nyingi sana mtaani na ngoma zao zinaimbika sana. Kama juzi ametoa nyimbo yake ya Hani. Of course si rahisi sana kwa watu wengine kama ambavyo walikuwa wanaisema nyimbo hii kwamba hawajaipenda na vitu vingine kama hivyo, lakini nadhani ni moja kati ya nyimbo ambayo akipanda nao stage itamfavor kwa upande wake, kwa sababu haitomuia vigumu yeye kuiperform kwa sababu watu tayari wanaijua, lakini cha muhimu tu ni ku add some little bit of creativity pale ili kuhakikisha kwamba Show inaendelea kuwa superb na of course na wa trust Wasafi when it comes to creativity. So nadhani show hii bwana, vitu ambavyo vimewekwa humu ndani vitakuwa noma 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 sana. Now wanane ni Mbuzi Mee mwenyewe, hapa namzungumzia Young Lunya, moja ya rappers ambao amekuwa akifanya vizuri sana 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 katika hii generation mpya kabisa ya rap. Ukizungumzia vijana ambao wanafanya poa, basi nadhani usipomweka Young Lunya utapigwa mawe, sababu ni moja kati ya vijana ambao wamefanya poa, wametendea haki game ya rap, ingawa bado tunamdai, lakini still amesha prove na of course ngoma zake zinasikika vizuri sana na of course watu wana click na yeye. So nadhani hata pia akifika Mtwara mambo yatakuwa mazuri, ingawa nimenotice kitu kimoja kwamba list hii ya wasanii sijaona mwanamuziki wa Singeli, kwa sababu kama tunavyojua Mtwara ni moja ya sehemu ambazo mziki huu wa mdundiko ama wenye maadhi ya Singeli na vitu vingine kama hivyo vinavyoelekea katika tempo ya mziki wa aina hiyo ya Singeli na vitu vingine, ni mziki mzuri, ni mziki ambao una click sana na watu wa Mtwara. Sasa sijajua lengo la Wasafi ni nini, lakini for as long as list ambayo nimekutajia hapo, ukimwongeza na huyu pia Barnaba ambaye yupo hapa, nadhani itakuwa show moja heavy sana, kwa sababu hao wote ambao wamekuwa hapa ni performers wazuri. So nadhani show itakuwa successful sana sana sana. So hiyo ni Nangwanda Sijaona, kiingilio cha mtonyo wa 10,000, na ukilipa kwa huo mtandao unaofanya nao sponsorship basi utalipia 8,000. Nangwanda Sijaona Mtwara tarehe 2 mwezi wa 9, Wasafi Festival itafunguliwa hapo rasmi, na baada ya hapo tutaendelea kupata shows kibao. Mimi niko hapa kujuza yote atakayoendelea kutokea, so subscribe hapa na like, tuendelee kwa pamoja ili usipitwe na chochote. Karibu sana, endelea kuenjoy.